A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine aliyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kukumbushana mema tukayashika na yale mabaya tutakayozungumza tukaweza kuyaacha. Nafsi ya binadamu inataka saa yote ikumbushwe, saa yote ipewe chakula chake, ambayo chakula chake ni ilmu ambayo itatufanya tuzidi kusogea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu leo, ndugu wapenzi, utaacha nini ukiondoka duniani? Unaacha nini? Maana hata hapa duniani leo tupo, kila unapokaa unaacha athari fulani. Kazini utafanya kazi miaka, ukiondoka unaacha athari fulani. Ukisafiri ukenda mji fulani kutembea, ukiondoka unaacha athari fulani, hususan ukifikia kwa watu. Kwa hivyo dunia tunajua ni madrasa tuliingia, dunia ni njia tumepita, na duniani tumeishi na watu wengi wa kila aina. Kwa hivyo tunataka kuacha athari gani kwenye hii dunia ili tukiondoka tukumbukwe? Vipi tukumbukwe? Hiyo ndio muhimu. Maana wanaokusema vizuri watakuombea na dua, maana uliishi nao vizuri. Na je, wale uliowakera, wale uliowadhulumu, wale uliowakosea na hukuwaomba hata msamaha, unataka wakukumbuke vipi? Maana tunatarajia dua za wenzetu, watuombee mpaka tushaondoka, tuko ndani ya makaburi yetu, watuombee dua nzuri nzuri, ili Allah azidi kutufungulia makaburi yetu na tuteremshie rehma ndani ya kaburi hizo. Kwa hivyo ndugu mpenzi, utasema unazo pesa benki, mi sina wasiwasi, nitawaachia watoto wangu mali, hawatapata tabu. Wazee wengi husema mimi naweka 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 pesa, nawekea watoto wangu wadogo, wakija kuwa wakubwa wapate watumie, mimi nikiondoka duniani at least wana mali ya kutumia. Tukasahau labda wataondoka watoto, wewe utabaki. Yalla, tuseme insha Allah, umeondoka wewe mzazi, umeacha watoto na umeacha mali, lakini hiyo mali inaweza kugeuka ikawa balaa kwao, ikawa sababu ya ugomvi na kugombana na kuteta na kukatana, silatu rahim ikakatwa, watu hawataki kujua. Labda uhai wako, watoto wako walikuwa kitu kimoja, wanakusikiliza, wanafanya vile unavyotaka, lakini labda ilikuwa ni hofu tu, wanakuogopa we mama au we baba. Lakini ukisha kuondoka, kila mtu anapigania kile kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo nini tunataka kuacha? Hayo mali na mashamba na magari na tunavyomiliki vyote, halafu iwe balaa kwa watoto wetu na watakaokuwa wanaturithi? La, taban hatutaki. Maana ugomvi ule hatujui utakwenda mpaka wapi na utakuwa vipi. Ikiwa tutaiacha hiyo mali, hal tuliwafunza ucha Mungu kwanza, wajue kutumia mali hiyo? Maana wewe mwenye mali ulioichuma, Allah nayo ilmu yote, lakini atakwenda kukuuliza mali hii uliitoa wapi na uliitumia vipi? Kwa hivyo lazima sisi wenyewe tuwe wacha Mungu, tujue kila tunachopewa ni neema na kina namna yake ya kukitumia. Kuna shurut kwenye kila kitu, hata chakula chako nyumbani ukikipika kina shuruti zake. Tule, tusifanye israf, tusimwage, tusiharibu. Kwa hivyo na hiyo mali tukiiacha pia itakuja leta balaa labda. Au utasema nina watoto mimi, mashallah, nimeacha watoto wengi, kwa hivyo wataniombea dua. Hal tuliwafunza kuwa watuombee? Hal tulijenga mapenzi ya kweli mpaka watuombee dua, watukumbuke kwa kheri? Wangapi wamewasahau wazee wao waliokuwa wameshakwenda mbele ya haki? La, pesa yako uliyokula wewe ukalisha na aila yako, hiyo imeshakwenda, na thawabu zako utazipata kwa kuwa hukuifanyia israfu wala hukuichuma kwa haramu.
Lakini pesa unayoitolea sadaka leo, wewe mwenyewe uko hai, una hakika umeitolea sadaka na umefurahi, na yule uliompa amefurahi, basi hii imetangulia, inakungojea huko kheri zake. Kwa hivyo kila tukiweza kufanya khairati na sisi wenyewe tuko hai ni bora. Tusiseme tunaacha mali, tunaacha pesa au tunaacha tu wasia, na ambapo wewe unaweza kufanya zile khairati mwenyewe sasa hivi, maana hujui watakufanyia hawakufanyii. Kwa hivyo mali ulioitanguliza, khairi ulizozitanguliza zitatungoja. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, tumwogope Mwenyezi Mungu, maana tufanye ya sawa na tutizame tumetanguliza vitu gani kwa ajili ya kesho. Hiyo kesho iliyokuwa siku nzito, hiyo kesho iliyokuwa hakuna tena amali za kufanya kule, hakuna sala, hakuna siyam, hakuna kutoa, hakuna chochote kule. Sasa ni malipo. Kwa hiyo siku tumetanguliza yapi mazuri ambayo yatatufaa? Hata wema unamfanyia mtu haupotei. Na je, ukifanya uovu? Alafu anaendelea Allah anasema, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tumuogope tena Allah, tusisahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, anayaona yote tunayoyafanya. Ikiwa nkuzidanganya, tutazidanganya nafsi zetu, tutadanganya watu, lakini huwezi kumdanganya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema mimi nafanya, Allah hajui. Anajua kila kitu. Kwa hivyo pesa tulioila imekwenda, lakini tulioitoa sadaka imebaki, haikwisha. Ukienda huko utakwenda ona mengi mazuri ambayo yatakufurahisha binadamu. Maisha yanakwisha ndugu mpenzi, hayakai kutungojea mimi na wewe mpaka tuwe tayari ya kufanya khairat au tuwe tayari ya kuacha maasi. Tunatakiwa tutubu kila dakika tunaoishi fi hadha al-ardh. Mara nyingine unafanya dhambi hujui kama ni dhambi, mara nyingine unamkera mtu hujui kama umemkera. Kwa hivyo kila mara tutubu na kila mara tuombane msamaha na tuombeane dua. Maisha yanakuisha, mwili unazeeka. Ikiwa leo ukali na nguvu, ukali na pumzi, ukali na mguu, unaweza kwenda huku na mkono kushika kile, tufanye yaliyokuwa ya kheri. Na nafsi nayo inachakaa, nafsi inachoka, na kila tukifanya mabaya ujue ndo zaidi tunaichokesha nafsi yetu. Kwa hivyo nafsi saa yote inataka tuicheki, maana imani inapanda inashuka, ucha Mungu unapanda unashuka. Unaweza kuamka wewe mashallah una ucha Mungu wa juu sana, umefanya kheri zote ile alfajiri, lakini mchana tena usipokaa ukajitizama na kujicheki imani yako, unaweza kuanguka kwenye mushkilat ambazo hukuzifikiria, kumbe zimekutoa kwenye imani yako, imani imeshuka, ukawa wewe utafanya mabaya, utasema mabaya, utafikiria mabaya, yote hii hatari. Kwa hivyo nafsi inachoka, inahuzunika, nafsi inalia, japo haitoi machozi, lakini inalia kwa masikitiko na huzuni. Kwa nini tuhuzunike? Na Allah anasema hamtahuzunika waumini, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ni kwa sababu vile tunavyoichukulia dunia na maisha ya dunia na mambo, na tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ila wakati tuna shida, wakati tumefiwa, wakati tunaumwa, wakati tumeharibikiwa, tena tukawa tunalia sana, lakini Mwenyezi Mungu akitupa faraj tukajisahau na tukarudi kwenye mabaya. Hivi sasa tuko kwenye mwezi mtukufu, ndugu wapenzi, kila mmoja ucha Mungu wake uko hali ya juu sana, 200%. Lakini vipi tutakuwa ikiwa tutaimaliza Ramadhani bisalama na tuingie Shawwal, mpaka ikiwa Mwenyezi Mungu katupa umri mpaka tuipate Ramadhani nyingine? Ucha Mungu hauko Ramadhani, lakini Allah alisema ili uzidi na uendelee, la'allakum tattaqun. Kwa hivyo lazima ucha Mungu wetu ubaki na uendelee zaidi na zaidi mpaka siku Mwenyezi Mungu atatukumbuka, ili tupate mwisho mwema. Kule tunakokwenda tunataka maisha mazuri zaidi, maana kule ni milele maisha yake, sio dunia ya. Kwa hivyo tufanye mema. Nafsi hupata nguvu kwa taa, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri zake.
na kuweza kufanya mema na kuweza kuacha mabaya. Ukayaona mabaya ni mabaya kweli, nimekataza ni kwa sababu yananidhuru. Kwa hivyo ukifanya mema unapata ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata mapenzi hata ya binadamu wenzako. Nani anayefanya maasi akapendwa na binadamu? Hapendwi. Kwa hivyo tukiwa tuna taa, tuna utulivu kwenye mambo yetu, tuna mapenzi juu ya wenzetu, tuna msaada juu ya wenzetu, basi hakuna ila tutapata mapenzi yao, tutapata dua zao, maana Allah yuko radhi na sisi na atawajalia na wote viumbe vyake pia wakuridhie na wawe karibu yako. Dunia ni shamba kwa sote, ndugu mpenzi. Utakachopandikiza utavuna. Leo wewe shamba lako unapandikiza mahindi, mihogo, mboga, tomato, viazi, na vile ndo unavuna. Haiwezekani kuwa wewe utie mbegu ya kuotesha mhogo uende ukavune mahindi, haiwezekani. Kwa hivyo tunapandikiza nini kwenye maisha yetu ili tuvune? Basi tuweke akhera usoni na dunia tuiweke mgongoni. Lazima tuishi duniani, hatuwezi kuikimbia dunia. Wala hakuna mtu atasema mimi sitaki dunia, mimi sipendi dunia. Dunia ni madrasa ili tufike akhera. Dunia ni njia ya kuendea akhera. Dunia ni mahala ambapo tutaweza kuishi kutengeneza akhera yetu. Ni kama unapoingia shule, lazima uanze safu al-awwal, klasi ya kwanza, huwezi moja kwa moja kwenda ya mwisho ya 12. Kwa hivyo tunakwenda stage by stage, moja moja mpaka tunafika klasi ya 12. Kwa hivyo na duniani ni hayo hayo. Tunasoma, tunafanya yaliyokuwa ya kheri, na tukitoka tupate shahada iliyokuwa itaturidhi siku ukipokezwa kitabu chako kesho yaumul qiyama. Unapenda upokezwe kitabu mkono gani? Unapenda daraja zako ziwe aina gani? Na haya uliyaacha nyuma huku, unapenda iwe kheri inaendelea au ni shari inaendelea? Maana hata utakayemfunza kitu kibaya, basi ujue ni shari itashuka kwenye kaburi lako kila wakifanya yale mabaya. Nafsi iliyopata saada na sakina hupoa na ikatulia. Saada ni furaha iliyokuwa ya hali ya juu, sio ile furaha ya kufurahi umepata kitu mara moja ukafurahi, ukipata chengine ukafurahi, ukipata chengine ukafurahi, ukimwona unayempenda ukafurahi. La, saada ni furaha ambayo inakaa ndani ya akili na nafsi. Furaha hii, saada hii, maana umeridhika na maisha yako na unaishi na watu vizuri, na wao pia wameridhika na wewe kuwa karibu yao. As-sakina ni utulivu, ni utulivu wa nafsi, ni utulivu wa akili. Wapi tunaipata hii as-sakina? Tranquility wanakuambia kizungu, as-sakina, utulivu wa kuweza wewe umetulia, haubabaiki na hii dunia wala na vitu vya dunia wala na lolote baya la dunia. Lakini sakina, utulivu umeshuka kwenye nafsi yako, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema sakina itashuka baina ya mke na mume wakioana, mawadda na rahma, sukun kwenye nyumba yao, utulivu na mapenzi na kusaidiana na kupendana. Kwa hivyo sakina, tuone Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Alizidisha sakina, aliteremsha sakina kwenye nyoyo zao, ikazidi imani yao. Walikuwa nayo imani, lakini ikazidi Mwenyezi Mungu alipowapa utulivu. Na sisi imani yetu itapanda tutakapopata as-sakina. Nini hii as-sakina? As-sakina ni zawadi, hiba min Allah. Mwenyezi Mungu atujalie. Ni zawadi anatupa Allah, huwezi kwenda kuinunua dukani wala huwezi kuitengeneza wewe nyumbani wala msikitini. Sakina inateremka kwenye kulub zetu, maana sote tunayo imani, hakuna ambaye hana imani. Lakini hii imani inataka saa yote, kama nilivyosema, ichekiwe na iongezwe, maana inateremka imani yetu, inashuka inapanda kama presha na sukari na kolesteroli.
Usiogope wewe presha yako itapanda wala itashuka, lakini tuogope imani zetu zisishuke mpaka mwisho zikawa iman dhaif, tunafanya vile vitu kama hatutaki, tunasukumwa sukumwa. La, tuwe na iman qawi, ndio pale tutaweza kufanya mambo yaliyokuwa mazuri na tutaishi vizuri fi hadhi dunya, na kesho akhera tuwe na maisha yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa ili upate sakina, tufuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamjua, kumfahamu ni kupitia majina yake matukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jina lina utukufu mkubwa sana kwetu na mambo mazuri kwetu. Tujue sifa za kila jina. Yeye Ar-Rahman, rehma zake zimeenea kwenye kila alichokiumba fi hadhi dunia. Kwa hivyo na sisi pia tueneze rehma zetu, mapenzi yetu, unyenyekevu wetu, upole wetu, tabia zetu nzuri kwa kila mmoja. Usichague huyu na huyu na huyu. Hata kwa chakula ufanyie wema, hata kwa nguo ufanyie wema, kila kitu kifanyie wema. Kwa hivyo Allah At-Tawwab, Al-Ghafur, Al-Ghaffar anatusamehe sisi dhambi nyingi tunazozifanya, tena kubwa kubwa, maana katupa neema nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunaziharibu kwa kumkufuru, lakini tukirudi kwake anatupokea. Leo wewe umegombana na mtu, hutaki kusameheana, hutaki kumsamehe, unamwambia wazi kusamehe fi dunia wala akhira. Kwani wewe unamiliki nini? Umiliki hata pumzi yako moja, ndugu yangu. Pumzi moja ikisimama huwezi kuirudisha. Kwa hivyo ikiwa tunajijua tuko dhaifu kiasi hicho, basi tusogee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukifuata amri zake, tukamfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala nini anatufanyia sisi, nini ametufanyia kabla hatujamuomba, nini anatufanyia tunapomuomba. Kwa hivyo hapo tutaipata sakina. Allah anatuteremshia utulivu wa nafsi, unakuwa wewe huna wasiwasi, kesho nitakula nini. Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia usiniulize riziki ya kesho, mimi sijakuuliza ibadati za kesho, sala ya kesho sijakuuliza mimi, wala khairi ulioifanya utakaoifanya kesho mimi sijakuuliza. Kwa hivyo na sisi tufanye ili tupate sakina kwenye nafsi yetu. Kuwa maskini wa maasiya, kuwa maskini, yakimbie maasiya, usiyafanye. Na utakapoanguka kwenye maasiya yote ya ubaya wowote, basi amka na urudi kwa Allah. Lakini tuwe matajiri kwa taa, tuwe na taa ya hali ya juu. Usimwite mwenzako tu mtawa kwa njia ya istihza, kwa sababu amevaa vizuri, kwa sababu anafuata njia nzuri, kwa sababu anafanya mazuri, ukamwambia siku hizi umekuwa mtawa. Mtawa ni mwenye kutii amri, na hizi ni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuamrisha. Kwa hivyo as-sakina ni hiba, ni zawadi toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hainunuliwi, haitengezwi nyumbani, haitengezwi factory, haitengezwi kokote. Lakini as-sakina ni thamara ina matunda mazuri as-sakina ukiipata. Lakini matunda haya ni wewe, mimi na mwingine tulipandikiza mti. Yanatoka kwenye mti. Mti wa nini? Mti wa kwanza wa ilmu ya dini yetu, ambao huu mti matawi yake ni mengi, maanake ilmu ni kushinda bahari, ukubwa wa ilmu. Kwa hivyo tuwe wenye kutafuta ilmu ya sawasawa ya dini yetu, sio tu ilmu ya dunia tupate kuwa maprofesa, mainjinia, la. Na ilmu ya dini ni muhimu zaidi. Tuwe na taa ya hali ya juu, sio tunatii amri nyingine nyingine tunazikataa, tunaziona ni nzito, tunaziona bado sio sasa, halafu baadaye, mwakani, baada ya miaka 10 nikiwa mzee, la. Halafu akhlaq zetu ni katika matawi ya huu mti wa uchamungu. Akhlaq zetu ziwe akhlaq za Kiislamu, tabia za Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa kuwa yeye ni mzuri, na alikuwa mzuri sana, handsome sana, lakini Allah kamsifu kwa tabia, wa innaka la khuluqin adhim, na hakika wewe ni mwenye tabia njema. Na tabia yake ilikuwa Qur'an, kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu anafanya, alichokataza anaacha, na sisi akatufunza hayo hayo. Kwa hivyo akhlaq zetu ziwe za Kiislamu, tusiwe Waislamu kwa jina na nguo, lakini tuwe na tabia za Kiislamu za unyenyekevu.
za kuwasaidia wenzetu na kuwapenda na nafsi zetu. Halafu matawi ya yaqin, tuwe na yaqini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, tumuabudu inavyotakikana, anatuona, anatufata, anaturakib. Halafu taslim, tusallim amri yetu yote ila Allah. Unalotaka kufanya kwanza umuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala ushauri. Kila unalolitaka halimshindi. Ikiwa una mazito, mkimbilie kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajashindwa na maisha ya akili yetu, hajashindwa na mitihani yetu, hajashindwa na lolote. Hata kama una adui, huyo adui si lolote, si chochote, lakini mtegemee Allah na kimbilia msaada wake. Hapo ndio utapata utulivu wa nafsi. Lakini ukiwakimbilia watu watakutia wasiwasi, wakutie dhiki, utazidi maradhi yako. Ukikosa kupandikiza mti huu, ni balaa zitakujia na dhiki zitazidi na maovu utayapenda, ndiyo yatakuwa maisha yako hivyo. Unaishi hujui unafanya nini. Utaondoka duniani umeacha balaa tupu. Lakini tukipandikiza mti ambao huu mti matawi yake tumeyazungumza, basi wewe utaishi kwa furaha na utaondoka kwa furaha na utaacha mengi mema, na kila watu wakikukumbuka watakuombea dua. Wakiwaona watoto wako watakuombea dua, wakiona wajukuu zako watakuombea dua, wakikumbuka uliowafanyia watakuombea dua. Na tunahitajia dua sana hata baada ya kufa. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vitu viwili tu vinamfaa maiti akishaingia ndani ya kaburi lake, wala hakuna cha tatu. Cha kwanza dua tukiwaombea, na cha pili sadaka tukiwatolea. Kwa hivyo hivi vitu viwili, anaweza mtu akakutolea sadaka akikukumbuka. Dua na sadaka hizi ni nuru zinashuka kwenye makaburi yetu, ni kheri zinashuka kwenye makaburi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie. Tuchunge madakika yetu tunayoishi fi hadha dunia, ndugu wapenzi, tusipoteze tukasema mimi nitafanya nimalize. Haumalizi, utakayemalizika ni wewe na mimi ndo tunamalizika. Tusiyapoteze madakika yetu bure, ambayo hayo madakika ndio umri wetu tunaouzungumza kila siku. Kila dakika ikipita ujue haitarudi tena, hautaipata tena, hautaiona tena. Lakini ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, madakika yale na masaa yale na mambo yale tuliyoyafanya yote yatakuwa mbele yetu kama sharit, kama tepu inachezeshwa. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuzichunga imani zetu. Tunachunga pesa, lakini pesa hatutaondoka nayo. Nani aliyekufa akachukua pesa? Nani aliyekufa akachukua watoto? Nani aliyekufa akachukua chochote anachokimiliki fi hadha dunia? Hata wafalme, mamilionea, mabilionea walikwenda wao tu na ile nguo waliovishwa moja ambayo hata haina thamani. Kwa hivyo ikiwa ni imani zetu ndio tutaondoka nazo, hatuziachi. Mema yetu tutaondoka nayo, hatuyaachi. Na hata ukifanya mabaya pia utayabeba mwenyewe, hauachii watu uchafu ndani ya nyumba zao. Kwa hivyo tukae tukifikiria nini tunataka kuacha kilichokuwa cha kheri, na kila tukiishi kwa kheri inakuwa kheri ni sisi tunapata zaidi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atutakabalie mambo yetu tunayoyafanya mema yote, na atusameh kwa makosa tuliyoyakosa. Walhamdulillahi rabbil alamin.